Moyo ambao umechoka kuweza kufanya kazi yake vizuri. Sasa unabadilishwa na unabadilishwa kwa mtu ambaye tayari amejitolea. Mfano watu wamepata ajali mbaya sana ambayo sasa hawezi akaishi, ule moyo wake unatolewa kwa mtu fulani, unakimbizwa, unawekwa kwenye vifaa sehemu fulani ili utumike kwa watu wengine. Kuna watu mfano wanaweza kuwa na matatizo ambayo hawezi kuishi, ana donate ule moyo wake. Sasa programu hii ni programu ambayo inachukua muda kidogo, kuna maandalizi. Ndio maana nikasema kwenye miaka 5 ijayo, naomba hili iandikwe vizuri isije kaambia kwamba Jakaya Kikwete kufanya nini hata hapana, ni maandalizi. Hata nchi zinazoendelea zinajiandaa. Kwa hiyo sisi kama taasisi kwa level tuliyoifikia sasa, tunaanza kubadilisha valve za bila kupasua, tunatakiwa na sisi twende huko kwenye transplant. Kuna watu wanaenda India wanapoteza zaidi. Mimi nilikuwa na mgonjwa alienda kufanyiwa heart transplant, alienda kufanyiwa hospitali moja inaitwa Vellore India, amefanyiwa hiyo heart transplant, ametumia zaidi ya milioni 200 kufanyiwa hiyo heart transplant kule, na amerudi yuko anaendelea vizuri. Alikaa kule zaidi ya miezi 2, amekaa tu kwa sababu hawakumruhusu kutoka, amekaa kule. Kwa hiyo sisi nasi tuangalie, kwa sababu kuna Watanzania wanataka, lakini serikali yetu nayo imetengeneza. Kama serikali imeanza kutoa hela kubadilisha valvu za watu wazima ambao unajua kuna wale mioyo imeshaanza kuchoka. Unapokuwa na umri mkubwa moyo unachoka. Kwa hiyo ukipelekwa kupasuliwa ile ni rahisi sana kupoteza maisha. Lakini hii ya TAVI upotezi maisha. Serikali imetupa hela, serikali yetu ya Mama Samia Suluhu. Juzi kwenye bajeti ya Wizara ya Afya imeongeza bilioni 5 kwa ajili ya watu wenye sickle cell ya bone marrow transplant. Lakini waziri pale akaniuliza, Dr. Kisenge, wewe na wewe una kitu gani? Nikamwambia nataka kufanya TAVI. Wakasema tunakupa hela. Kwa hiyo sasa mimi wale wazee ambao walikuwa wanapoteza maisha yao kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuingiza theater, kwa sababu ukimuingiza atapoteza maisha. Sasa jibu limekuja, tunaenda kuwafanya hiyo TAVI procedure. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo yanafanyika, lazima kuna sheria zitapitiwa kwa ajili ya watu kujitolea huo moyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi, ni kitu ambacho huwezi ukaamka leo na kukianzisha, lakini ni ili watu waanze kuona miaka 5 au 6 ijayo taasisi tunajipimaje. Na ndio maana nimekuja na kiongozi wangu hapa Dr. Wani asikie kabisa kwamba mkurugenzi kasema heart transplant ili aanze kufanyaje, kujiandaa. Tunataka miaka 5 ijayo, Mungu akitupa uzima, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ifanye heart transplant. Hiyo ndio sasa hivi tumeshaanza kuanza kujiandaa taratibu ili tuje tufikie kuweza kubadilisha moyo kwa wale watu moyo uliochoka. Na tunaweka vifaa vingi ambavyo watatumia kitu kinachoitwa artificial intelligence, ambapo vipimo vinatoka kwa muda mfupi na wagonjwa hawawezi tena kukaa kwa muda mrefu katika taasisi. Kwa hiyo kutakuwa na manufaa makubwa sana ambayo yataweza kutokea pale kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo tutakwenda kukamilisha hilo jengo na wananchi wataweza kupata huduma ambayo tumeitarajia. Taasisi itaendelea kusogeza huduma za matibabu za kibingwa za moyo kwa ile tiba mkoba, ambayo hii tiba mkoba inaitwa tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ya rais wetu. Taasisi ya moyo imekuwa inaenda inawafuata wananchi pale walipo. Wananchi wanatumia gharama kubwa sana, kuna wengine hawana uwezo, kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali. Sisi sasa hivi kila mwezi tunakwenda kule mikoani. Tumeshaenda sehemu mbalimbali, tumeenda Geita, tumeenda Pwani, tumeenda Arusha, tumeenda Tanga, tumeenda Mtwara, tumeenda Lindi, tumeenda Unguja, tumeenda Pemba. Karibu wananchi 6,000 tumewahudumia. Na kuna wengine wakati tumeenda kule tumewakuta mishipa yao ya damu ya moyo imeziba, tukawasafirisha haraka na tukaja kuwafanyia operation, na sasa hivi wananchi wanaendelea. Kwa hiyo taasisi yetu itazunguka mikoa yote kwa huu mwaka unaokuja, tutazunguka mikoa yote tunawafuata wananchi walipo. Hii ni ambayo inaitwa Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Samia Suluhu Hassan. Hiyo naomba wananchi muieleze, waandishi wa habari muweze kuwaeleza, na tutakuwa tunatoa hiyo ili wananchi wale wasiokuwa na uwezo badala ya kuja huku Dar es Salaam tunaenda kuwafuata. Lakini vile vile wakati tunaenda kule tunawafundisha madaktari wazawa waliopo kule, tunawafundisha na tunatengeneza grupu la WhatsApp, tunawaelekeza nini cha kuweza kufanya. Tulivyoenda tumejifunza mambo mengi. Kuna vifaa vimewekwa kule na serikali ambayo imetumia hela nyingi, mashine za echo na ECG, tunakuta baadhi hawajajua jinsi ya kuzitumia. Sisi tukifika kule tunawafundisha jinsi ya kuzitumia zile vifaa, na sasa hivi mfano Geita kule Chato tumewafundisha sasa hivi. Tumepeleka na matechnician wako kule sasa hivi Chato, watu ile kitengo cha moyo kiko kule kinaendelea, na tunaenda kila mkoa tunaweza kufanya mambo kama hayo. Naomba nimalizie taarifa yangu kwa kuwakumbusha wananchi yafuatayo kwamba wanaweza kuepuka haya magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo ni magonjwa yanachangia vifo vingi sana. Watu wengi wanapoteza na maisha yao, hasa vijana. Tumeanza kuona watu wadogo kabisa wenye umri wa miaka 30 wanaanza kupata mshtuko ghafla wa moyo au heart attack. Kwa hiyo ningeomba niwakumbushe wananchi kwa kufanya mazoezi. Ukiweza kufanya mazoezi kwa muda wa nusu saa tu katika siku tatu katika wiki, utaweza kujiepusha na haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ninaomba wananchi, na sisi kama taasisi kuna siku huwa tunaona, na ningeomba waandishi wa habari mje siku moja katika kila mwezi sisi tuna kitu kinaitwa Tembea na Jakaya Kikwete, Linda Moyo Wako, ili wananchi wapelekewe hiyo habari. Tutaomba mjiunge na sisi kwenye kufanya mazoezi, kuzingatia lishe bora kwa kula matunda, mboga mboga, vyakula vyenye madini ya potassium kama vile machungwa, ndizi, kupunguza kula vyakula vyenye kiasi kikubwa cha mafuta na chumvi, na ulaji wa sukari ulio mwingi, kupunguza uvutaji wa sigara au kuacha kabisa kuvuta sigara, kupunguza unywaji wa pombe uliokithiri na kutambua kiwango ambacho unachotakiwa. Ulaji wa sukari kwa wingi sana nao unachangia haya magonjwa. Kwa hiyo tunajitahidi hata kama unakunywa chai, sukari kidogo, sukari kidogo hiyo kidogo, kwa sababu ikiwa nyingi nayo inaweza kuchangia haya matatizo ya moyo. Kupima afya. Watu wengi jamani hawapendi kupima afya. Ni vizuri jiwekee utaratibu wa kwako, na sisi kama taasisi tunakwenda kule, hata kama una uwezo jitokeze kwenye zile tunapokuja kule katika mkoa wako, njoo upime moyo. Waandishi wa habari nawaomba karibuni mje kwenye taasisi yetu, pima tu mara moja katika mwaka ujue afya yako ya moyo, na hii itasaidia sana kupunguza gharama, kwa sababu serikali inatumia karibu milioni 6 ili tukuwekee kizibwa njia ile tunaita stent. Ili ufanyie upasuaji wa moyo unahitaji bilioni 15. Sasa unaweza kuyakinga haya kwa haya ambayo mimi nizo. Lakini niwakumbushe wananchi kujiunga na bima ya afya. Bima ya afya ndiyo suluhisho ya magonjwa ya moyo. Ukiwa na bima yako ya afya sasa hivi tunakwenda serikali inaandaa mpango ambao ni wa bima ya afya kwa wote. Itakapopitishwa, naomba wananchi wajiunge na bima ya afya. Juzi nilikuwa naongea na daktari kutoka Marekani, anasema kule Marekani ili kufanyiwa ile bypass surgery ni karibu milioni 100 za Tanzania. Sisi huku serikali yetu inamfanyia Mtanzania kwa milioni 15. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo serikali inajitoa. Hapo katikati kuna hela nyingi sana serikali inachangia ili wananchi afanyiwe. Lakini hata wale wasiokuwa na uwezo serikali inatoa Msamaha kwa kufuata taratibu ambazo tumeziweka, na unapata msamaha, unafanyiwa hiyo operation kama umekuwa na matatizo ya moyo.